Process.
Mamlaka ya kitaifa inayotoa mafunzo ya viwanda NITA imeanzisha mchakato wa kutaka kushirikiana na vyuo anuai kuhakikisha elimu inayotolewa kwa wanafunzi inafikia viwango vya kimataifa. Kulingana na meneja wa mamlaka hiyo Bernard Onsongo, hatua hiyo imeafikiwa baada ya baadhi ya vyuo anuai nchini kutoa elimu isiyowafaidi wanafunzi kitaaluma. Taasisi ya hivi punde kushirikiana na mamlaka hii ni ile ya Don Bosco iliyo hapa Nairobi kwa lengo la kuimarisha huduma zake za elimu kwa vijana. Haya yalisemwa kwenye mkutano uliowaleta pamoja washikadau wa taasisi mbalimbali za elimu hapa Nairobi kutathmini namna ushirikiano huo utakavyotekelezwa kwa vyuo anuai.
The Don Bosco, where we are giving a platform for the up-skilled students that we are collaborating with.
Our ambition for youth and goal is to create opportunities, especially for rural young men and women, to find job opportunities and income generating opportunities within the space of agriculture.
The government needs to streamline these regulatory bodies, maybe under the umbrella of the Kenya National Qualifications Authority, so that it becomes easy for us, those who are working at the ground level, to focus on our outcomes rather than just regulatory bodies.
Industrial training involves hands-on skills, acquisition of hands-on skills after going through normal program of academics, so that they get a certificate which they can use to source for employment, and both nationally and internationally.
Wakazi wa Pangani kutoka eneo la Ushirika wanalalamikia madhara.